قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Karibu katika kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wanfa'na bima 'allamtana wa tu'allimuna ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna 'ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan mutaqabbalan salihan. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة، mazungumzo yetu ni mazungumzo yanayoendelea katika kutafuta sababu za kutufanya tupendane baina yetu. Kaifa taksibu mahabbata an-nas. Katika mazungumzo yetu ya mara ya mwisho kukutana, tunazungumza katika masala ya ikramu dhaif, kumkirimu mgeni. Tukasema kuwa kumkirimu mgeni ni katika sababu za kuleta mahaba baina yetu. Na kabla ya ikramu dhaif tulizungumza kuhusu ikramil kabir au ikrami dhishaiba, kumkarimu mtu mzima ama mzee katika Waislamu. Na mwanzo tulipoanza mazungumzo haya ya ikram, tukasema kwa tutazungumza ikram aina tatu: ikram al-kabir, ikram al-dhaif na ikram al-yatim. Kwa hiyo tumebakisha katika ikramu al-yatim, ambayo ni mazungumzo yetu ya leo bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sababu miongoni mwa sababu kubwa sana za kuleta mahaba na mawadda baina ya Waislamu ni ikrami al-yatim, kukirimu yule yatima. Haya yanaongeza mahaba baina ya yatima na yule anayempenda na yule anayemlea, na baina ya mujtamaa kumpenda yule anayewaangalia mayatima. Awalan, kabla hatujaingia katika kuzungumza masala yanayohusiana na ikram al-yatim, man huwa al-yatim? Nani yatima? Kwa sababu kila mtu anataka kujua nani yatima, na kuna watu wengine wengi hudai kwa wao mayatima. Je, nani yatima katika mwanadamu? Yatima katika mwanadamu katika lugha ya Kiarabu ni man faqada abahu, yule aliyefiliwa na babake duna sinni albulugh, kabla hajabaleghe. Huyo ndio anaitwa yatima katika wanadamu. Katika wanyama yatima, na katika ndege ni yule anayefiliwa na mama, lakini katika wanadamu ni yule aliyefiliwa na baba kabla umri wa kubaleghe. Lakini leo unaona baba zima akwambia mimi yatima. Wewe yatima na wewe tayari una watoto, huyo si yatima. Yatima ni yule ambaye bado hajafikia sinni albulugh na amefiliwa na baba. Na yule atakayefiliwa na baba na mama, huyo anakuwa ni yatimil abawaini, ni yatima kwa upande wote, kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuangalia yatima na kumlea yatima ni jukumu kubwa sana la Waislamu ambalo tumefunzwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofariki sahaba Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika vita vya Muta, Jaafar at-Tayyar aliacha watoto wadogo ambao walikuwa ni mayatima kwa wakati kama ule. Fakana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yataahaduhum wa yamsahu ru'usahum wa yad'u lahum sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa daima watoto akiwaangalia na akiwabeba na yani kupangusa kichwa chao kuonesha mahaba aliyokuwa nayo na huruma aliyokuwa nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yao. Na huku kufanya hivi, anaeleza Imam Ahmad kwa maneno ya Abdullah ibn Jaafar ambaye ni mtoto wa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, anasema marra bina an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala dabbatin wa nahnu sibyanun nal'ab. Siku katika masiku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipita kati yetu na sisi tukicheza watoto. Faqal irfa'u hadha ilayya, mwenueni huyu mlete kwangu. Yani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amepanda kipando. Qal fahamalani amamahu, Mtume akamweka mbele ya kipando chake alayhi salatu wasalam.
Thumma masaha ala ra'si thalathan, kisha kama mwenye kumpangusa kichwa chake mara tatu. Waqal kullama masaha, na kila alipokuwa kimpangusa alikuwa akisema Allahumma akhluf Ja'faran fi waladihi, Allahumma akhluf Ja'faran fi waladihi. Wal muradu bihadha ad-du'a an yubarika Allahu azza wa jalla lahu, alikuwa akimwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarikie katika maisha yake. Ayuha alikhwa, katika qiyam aljalila lihadha ad-din al-azim, katika mambo tuliyofunzwa na dini yetu tukufu ya Uislamu, mambo ambayo ni makubwa yanayotakikana kufanywa na Muislamu ni riayatu lilyatimi, ni kumwangalia yatima na kumshughulikia katika mambo yake. Jambo hili ni jambo ambalo yule atakayelifanya jambo kama hili na akalifanya lillahi, asilifanye kuwa ni kazi. Maana maal asafi shadid, kuna watu miongoni mwetu katika mujtamaa tunaoishi leo wamefanya kule mayatima ni kazi inaomnufaisha yeye zaidi kuliko kunufaika yatima. Tukafanya advertisement kwa kupiga mayatima picha, kwa kuwarekodi, kwa kuwatangaza kwamba wako hivi wako hivi, alafu yanayopatikana katika maslaha ni wao wanafaidika zaidi kuliko yatima. Hatumzungumzii huyo sisi, tunazungumzia yule anayefanya kumwangalia yatima ni jukumu alilopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajri yake ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi pepo. Anayemwangalia yatima kwa haki inavyotaka na kuangaliwa, huyo ameandikiwa pepo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pepo za juu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mjalie miongoni mwao. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani Suratul Insan aya 8, ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Wale ambao wanawalisha mayatima wakawaangalia hali za mayatima wale ambao na hawajiwezi katika mujtamaa, na wanafanya hayo, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hawafanyi kuwa ni kazi wala hawatarajii malipo kwa yale wanayofanya. Jaza yao ni nini? Katika aya 11 12 anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale waliyofanya inakuwa ni sababu ya wao kulindwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukingwa kutokamana na dhiki na balaa na moto wa siku hiyo ya Jahannam. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watapata badala yake nadhratan wa surura, watapata unafuu na furaha watakazojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, na atawalipa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ile subra waliokuwa nayo ya kulea mayatima, jannatan pepo, wa harira, na yale watakaoyapata miongoni mwa fadhila za peponi ni harir, ni mavazi yao yatakuwa ni mavazi, material yao itakuwa ni special material ya harir. Na ukiangalia habari ya yatima na namna ilivyoshukishwa na dini yetu tukufu ya Uislamu na kuhimiza na kusisitiza kwa jambo kama hili, katika aya za kwanza kabisa kushuka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ayat za yatima. Katika ahadi ya Makka, bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika awail ya da'wa yake zimeshuka ayat za yatim. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa amma al-yatima fala taqhar, katika sura Ad-Duha, kutueleza ya kwamba yatima awe ataangaliwa kwa mwangalio mzuri, asiwe ni mwenye kuachwa na kufanywa kama ambaye hana maana katika mujtamaa. Vile vile anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, araaita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Haya yote ni katika masisitizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kueleza katika jambo la yatima. Vile vile katika sura Al-Fajr, kalla bal la yukrimuna al-yatim. Yote haya ni kukemea yale waliokuwa yakifanywa na Makuraish, kwa sababu wao walikuwa hawana ihtimamu na jambo la yatima. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutueleza fadhila na ajr atakazozipata yule mwenye kuangalia mayatima inavyotakikana, hadithi ya sahaba Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا، وأشار بالسبابة والوسطى. الحديث أخرجه البخاري في صحيحه. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana yani yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Na yule mwenye kuangalia mayatima namna inavyotakikana kuangaliwa kwa jicho la rahma, wataingia peponi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakadha. Kisha akaashiria kidole chake cha shahada na kidole chake cha kati, yani wataingia namna hii pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala manzilatan inda Allah subhanahu wa ta'ala fil akhirati afdalu min murafaqati al-anbiya, na hakuna pahala pazuri zaidi atakapopapata mwanadamu zaidi ya ile sehemu ambayo atakokuwa ndani yake mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutueleza fadhila ya yatima na kuangalia mayatima, hadithi aliyotoa Abu Ya'la bisanadin la ba'sa bihi kama qala al-Hafidh Ibn Hajar anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ana awwalu man yuftahu lahu babul janna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mimi ndiyo mtu wa kwanza atakayefunguliwa mlango wa pepo siku ya kiyama, illa annahu ya'ti imra'atun tubadiruni au tusabiquni, illa kutakuja mwanamke atakayeshindana na mimi kwa pupa ya kutaka kuingia yeye peponi. Atakayeingia peponi wa kwanza ni Mtume alayhi salatu wasallam bila shaka yote, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza kwa fadhila zilizoko kwamba kutakuja mwanamke atakuwa yushindana na mimi kutaka kuingia yeye mwanzo. Fa aqulu laha malaki man anti, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atamwambia nani wewe, unani, mbona kushindana kote huku? Fataqul, kisha mwanamke atasema ana imra'atun qa'adtu ala aitamin li, wa fi lafdhin fataqulu ana imra'atun mata zawji wa taraka alayya auladan faqa'adtu urabbihim. Atasema mimi ni mwanamke niliyeachiwa mayatima nikawalea, mimi ni mwanamke niliyotumia umri wangu duniani kuangalia na kuwashughulikia mayatima. Kwa lafzi nyingine imekuja kwamba mimi ni mwanamke mume wangu amekufa akaniachia watoto ambao ni mayatima nikawalea. Huyu mwanamke kwa kule kuangalia hawa aitamu kwa namna inavyotakikana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema atakuja kushindana katika mlango wa pepo kuingia yeye sawa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fanalat hadha ash-sharaf al-azim, hii ni sharaf kubwa, la baadaha sharaf, hakuna sharaf baada ya hii. Kuwa wewe unaingia peponi, wewe washindana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayeingia wa kwanza nani. Hiyo ni sharaf ambayo ni sharaf ya juu sana. Yatim ayuha alikhwa ni jambo ambalo ni la khairi, ni mlango wa khairi, ni mlango wa baraka, ni mlango ambao unatakikana kila mwenye nafasi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kimbilie mlango kama huu. Na tukizungumza kuhusu aitam ayuha alikhwa, wale ambao tunaishi nao katika nyumba moja, ikiwa ni watoto wa ndugu yako, ni watoto wa jamaa yako, wale min babi aula wewe kuangalia, kwa sababu pale pana riayatul aitam na pana sila ya rahim. Ya mambo kama hayo yanakuwa ni muhimu zaidi. Lakini maal asafi shadid, leo ukiangalia utesi ulioko duniani, leo tukiangalia shida na bughdha zilizoko katika maisha yetu, watu hawasikizani, watu wameteta. Sababu kubwa utaona ya kwamba ni mayatima wamedharauliwa, hasatan katika masala ya mirathi, wanatengwa na kudhulumiwa katika haki zao, mpaka yatima anapanda, hampendi ammi yake, hampendi mjombake, hampendi kila mtu anayehusiana naye. Kisa na maana akwambia ametudhulumu, amelalia mali yetu, amekula mali yetu. Yote haya ni katika makosa makubwa sana yanayofanywa katika kumdhulumu yatima katika haki yake. Ayu alikhwa, tukiangalia katika tarikh tutapata kwamba yatima aliyelelewa vizuri wana pahala pakubwa sana. Hawa mayatima wamebadilisha mujtama, wamebadilisha umma, wakawa wao ni ulama, ni udhama, ni a'lam, shakhsiyat shahira. Utapata kwamba wengi miongoni mwao walikuwa ni mayatima, bali wengine walikuwa ndio viongozi wa kuendesha ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa wote waliishi katika maisha ya uyatima, faghayyaru majra at-tarikh, wakabadilisha mwelekeo wa tarikh kwa ile waliokuwa nalo katika azima na malezi walioyapata ya kueleza katika njia ambayo ni sawa. Mwangalia Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira radhiyallahu anhu nashaa yatiman, Alileleka akiwa ni yatima. Wa kana yar'a liqaumihi alghanam, na alikuwa akichunga mbuzi kwa watu wake ili apate chakula chake. Mamake ndiye aliyemlea. Baada ya kuslimu lazama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Fa Abu Huraira huwa man huwa. Nani asimjua Abu Huraira? Kila Muislamu yumpenda Abu Huraira. Katika watu ambao ni akthar ruwat alhadith an nabii sallallahu alayhi wasallam, hakuna anayemshinda Abu Huraira radhiyallahu anhu. Na zote hadithi alizozipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezihifadhi radhiyallahu anhu. Hifdhuhu qawi, alikuwa na hifdhi ya nguvu sana radhiyallahu anhu wa ardhah. Vile vile ukimwangalia sahaba Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu alladhi addahu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu bi 1000 faris. Sahaba Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu ambaye Umar alikuwa akisema Zubair mfano wake ni mfano wa wanajeshi 1000, mtu mmoja kwa 1000 radhiyallahu anhu. Faris ni wale wanaopigana wakiwa juu ya farasi, wanaitwaje kizungu? Knights. Huyu mmoja Zubair ibn al-Awwam mfano wake ni sawa sawa na knights 1000 radhiyallahu anhu. Alikuwa ni yatima radhiyallahu anhu, ameleleka na mamake ambaye ni Safia radhiyallahu anha, baada ya kufa babake ikiwa yeye ni umri mdogo sana. Imamu dunya fi al-fiqh al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, imamu wa dunia katika masala ya fiqh, Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, faqada abahu wa huwa duna amaini, alipoteza babake akiwa yeye ni yatima, akiwa ni chini wa miaka miwili umri wake. Fanashaa fi hajri ummihi, akaleleka katika chumba cha mamake aliyembeba na kumtafutia kila aina ya ilmu kwa dhiki ya hali waliokuwa nayo. Fahafidha alquran, akahifadhi Quran. Wajalasa mujalasata alilmi inda alulama, akawa ni mwenye kuketi na yeye ni mdogo, mamake anampeleka kwenda kusoma kwa maulama, hatta sada ahlu zamani, mpaka akawa leo twamtaja tukisema rahimahullahu ta'ala ndiye kiongozi katika masala ya fiqh rahimahullahu ta'ala. Na vile vile mwanafunzi wa Shafi'i al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, alikufa babake akiwa yeye bado ni hajazaliwa, yani mamake bado ni mjamzito, bado yuko katika tumbo la mamake. Waasha hayata alfaqri wafaqa, akaishi katika maisha ya dhiki na ufakiri, lakini hilo halikumpinga mama kumlea mtoto wake ambaye ni yatima. Akamfunza adabu, akamfunza tarbia, hatta akhrajat aliman fadda. Mpaka leo tukizungumza Ahmad ibn Hanbal tunamzungumzia alim min ulama al-umma, bal imam min a'immati al-alam. Tunamzungumzia imamu ambaye aliketi akahifadhi na kusoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni yatima. Vile vile katika mayatima ambao tutasema nani asimjua Imam al-alam ama Imam al-dunya. Imam Shafi'i tumesema ni Imam al-dunya fi al-fiqh. Sasa kuna Imam al-dunya fi al-hadith, Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Imam al-Bukhari vile vile ni yatima, aliishi ni yatima, babake alikufa, akasoma Imamu al-Bukhari kama inavyopokewa katika sira yake kwa mashekhe 1000, na yote alikuwa anapelekwa na mamake, anayemchukua katika kila halaka za ilmu akisoma. Fasannafa kitabahu fi alhadith alladhi huwa asahhu alkitabi ba'da alquran, akaweka kitabu chake kukusanya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitabu kinachojulikana kama Sahih al-Bukhari maarufu, kitabu ambacho ni sahihi zaidi baada ya Qur'ani. Vile vile ukija kwa wengine, Imam al-Jauzi rahimahullah ta'ala aliishi ni yatima, alilelewa na mamake, lakini alikuwa na himma na walikuwa na watu wa kumsukuma nyuma yake, na wale maulama wakamchukulia na kumbeba kuwa yeye alikuwa ni mayatima. Fasannafa wa wa'adha, akatunga vitabu na akawa ni mwenye kutoa wa'dhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya da'wa. Qal rahimahullah ta'ala an nafsi, anasema mwenyewe kulingana na nafsi yake mwenyewe anajizungumzia akisema, aslama ala yadi akthar min 200,000, wamesilimu kwa kupitia da'wa yangu watu 200,000. Hao 200,000 wajua yeye, na zaidi na zaidi, mpaka leo watu wananufaika Na yale aliyoyaandika katika musannafati yake, anasema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wala a'lamu ahadan sannafa fil islami akthar min tasanifihi, na sijui katika Uislamu aliandika vitabu vingi kuliko vitabu alivyoviandika Ibn al-Jawzi. Na akizungumza vitabu, anazungumza vitabu vya dini, vitabu vya sheria, vitabu vya fiqh, vitabu vya hadith, vitabu vya tafsir. Hatuzungumzii manovel andika ama magazeti, la, anaandika vitabu vinavyobadilisha umma, vinavyobadilisha mujtama. Huyo naye vile vile alikuwa ni nani? Ni yatima. Na tukiangalia kwa amthila ya wale waliopita tu karibuni na sisi, labda hawa wa zamani labda hatuwajui, tuangalie wale waliopita kabla yetu kidogo tu. Hawa ni watu waliobadilisha mujtamaa kwa ilmu yao na kwa himma waliokuwa nayo wale waliowalea juu ya kuwa wao ni mayatima. Faminhum Imam Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala, mwenye tafsiri ya Sa'di, alikuwa ni yatima. Vile vile Muhammad al-Amin al-Shinqiti alikuwa ni yatima. Abdul Aziz ibn Baz alikuwa ni yatima rahimahullah ta'ala jami'an. Wote hawa ni watu waliobadilisha umma. Ilmu yao la yahitaji, uchamungu wao wajulikana, na ni watu ambao ghayaru majra at-tarikh kwa yale walioyafanya katika azma waliokuwa nayo juu ya kuwa wao walikuwa ni mayatima. Na wengi wengi sana ambao waliishi ni mayatima na baadaye wakawa wao ndio sababu ya kubadilisha mujtamaa. Kwa hiyo yatima tunapomwangalia vizuri, tunapomlea vizuri, anakuwa yeye ni sababu ya kubadilisha mujtamaa, kwa sababu hakuna aliyebadilisha mujtamaa katika kheri kuliko yatima. Yatima ndiye mfunzi mkubwa, ndiye mwalimu mkubwa, ndiye fundi mkubwa aliyebadilisha hii dunia katika hali ambayo iko leo, na akaiacha katika hali nzuri zaidi kuliko ambayo sisi tuko nayo leo, na akatupangia namna ya maisha yetu ila qiyam saa. Yatima mkubwa tunamjua ni nani? Ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul bashar, mbora wa wanadamu, mbora wa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wulida yatiman, alizaliwa ikiwa ni yatima, alikufa babake ikiwa yeye bado hajazaliwa, na mamake naye akafa ikiwa yeye ni mdogo. Lakini baada ya kupata mahaba na malezi na kuangaliwa vizuri yatima kama huyu, akawa yeye ndiye kiongozi ambaye anabadilisha dunia nzima kwa yale aliyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alam yajidka yatiman faawa, kumweleza na kumkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye alikuwa ni nani? Ni yatima. Kwa hiyo ayuha alikhwa, kafalatul yatim, huku kumwangalia yatima haitoshi kumpatia chakula peke yake, la. Yatima anataka malezi, kwa sababu yatima huwa amepoteza ule ubaba, ile figa, father figure amepoteza katika maisha yake. Natakikana yule mwenye kumlea amwangalie, ampatie mahaba na hanan, ajihisi kwamba yeye ana umuhimu katika mujtamaa kama huu, ana umuhimu katika dunia kama hii. Na tusifanye kwamba madamu wa chakula shavaa tosha, la. Keti naye, zungumza naye, mpe mwelekeo ambao unapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, muonye na yale ambayo hayako, kwa sababu hali ya nje anayoijua ni baba kuliko mama. Mama anajua hali ya ndani. Sasa wewe ambaye unaishi na yatima, wewe ambaye unamwangalia vizuri. Na hili ni ombi kwa wale ambao ni watu wa tarbia wa taalim, walimu, ikiwa ni walimu wa shule, ikiwa ni walimu wa madrasa. Allah Allah bil aitam, tuangalieni mayatima kwa jicho la huruma. Tunaletewa watoto mayatima ni madhaifu, wanyonge, sura zao zinaonekana kwamba wanataka mahaba, wanataka kulelewa, wanataka kuambiwa maneno mazuri. Tusiwavunje nguvu, tusiwe ni wenye kuwasukuma mpaka akajihisi kwamba yeye ni mnyonge kuliko wengine. Tuwapatieni mahaba, tuwavuteni, tuwaputieni ilmu, tuwapatieni hikma. Na hili ni jukumu, kwa sababu wale wanaowaleta hawa mayatima kwetu kama walimu wametuamini kwamba sisi tutawalea, kwamba sisi tutaangalia vizuri. Kwa hiyo tusipoteze amana kama hiyo, tusiikhini. Hii ni amana ambayo tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa amana kama hii. Maal asafi shadid, wengi tunapoteza, tunawafanya wale mayatima kuwa ni chambo.
Kila mahali ukifika leo watu wanalea mayatima. Ukweli ni urongo, Allahu a'lam, lakini warongo wengi kuliko wa kweli. Sisi kila mmoja lau atashughulikia yatima anayemhusu, wachana na mayatima wa nje, wayatima wanaokuhusu kidamu, sisi tutapunguza balaa ya mayatima. Hawa watu wanaochuma kwa kupitia migongo ya mayatima tutawaondoa katika mjtamaa wetu, sio kwa kuwafukuza, la, lakini itakuwa hawana nafasi. Lakini tumeacha majukumu yetu, tukawa ni wenye kuzembea katika majukumu tuliyoachiwa, ambayo ni majukumu jaza yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo. Ayu alikhwa, katika kuangalia mayatima ni jambo ambalo linaleta mahaba, linaleta tabasamu katika mujtamaa, kwa sababu ukimshika yatima mmoja akafurahi na mwingine akimshika yatima mwingine, akimshika yatima mwingine, na kwa hakuna huzuni katika mujtamaa wetu ambao tunaishi ndani yake. Na huyu yatima ambaye yupo tunamwambia, naqulu laka ayuha alyatim, ewe yatima, la tahzan fallahu qad iddakhara laka khairan wafira. Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea khairi nyingi mbele yako. Kufiwa ni huzuni, kufiwa ni msiba, lakini si mwisho wa maisha. Allah subhanahu wa ta'ala atakuongoza na atakulinda na atakuhifadhi uwe kama wale mayatima tuliowataja ambao walikuwa ni viongozi katika dunia hii, na wote walikuwa na amal ya kuwa watafika. Kwa hiyo yatima usikate tamaa. Na wewe unaelea yatima, kumlea yatima si jambo sahali, ni ngumu, ni ngumu sana, inataka subra. Lakini subra kama hii hiyo alikuwa kila ukiongeza ndio pepo inazidi kupata daraja. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ghali, sitarajie kupata pepo kwa mambo ya sahali. Kwa hiyo tufanyeni bidii na uwe na amal na uwe na uhakikisho ya kuwa kwa lile unalolifanya hakuna atakayekulipa ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukishajua hilo, al-aksu sahih, ukimfanyia unyonge yule yatima, ukamdharau, ukamfanya ajione duni, hana maana, hana sehemu, adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala vile vile zipo, kwa sababu ni onyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuonya akisema, fa amma al-yatima fala taqhar, usimudhi, usimkemee, usimtolee hata maneno akajihisi kwamba yeye ni mnyonge. Mwache yatima ajihisi kwamba yeye pia ni kama watoto wengine. Huwezi kumfanyia mema, mwache, usimudhi. Huwezi kumlea, huwezi kumpapasa kichwa chake, huwezi kumwangalia katika hali yake, usimudhi, kwa sababu hayo ni makatazo aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha dhambi kubwa sana katika mayatima ni wale wanaoishi na mayatima katika jamaa, familia, kuwadhulumu katika haki zao, hasatan katika haki ya mirathi, kwa sababu ni mtoto mdogo, hawezi kuzungumza, hajui kuweka wakili, hajui kwenda kushindana, ukawa ni mwenye kumdhulumu na kubadilisha makaratasi na kuandika kila kitu kwa jina lako na kuambia mwisho wa siku kwamba wewe huna haki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama dhulman inma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hawa wana onyo lao special hao. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama dhulman, wale wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma. Yua kwamba hii ni haki yake huyu yatima, lakini madamu hawezi kujitetea, nitamnyang'anya, nitamuibia, ni wizi, dhulma. Allah subhanahu wa ta'ala asema, inma ya'kuluna fi butunihim nara, wanachojiongezea katika matumbo yao ni moto wa jahannam. Wasayaslawna sa'ira, na watakwenda kuonjeshwa moto mkali sana siku ya kiyama. Kwa hiyo alikhwa, Allah Allah fil aitam, tushughulike sana katika kuangalia mayatima ambao ni wetu mwanzo, kisha tuangalie mayatima wengine, kwa sababu ni aibu wewe ndaangalia wawenzako, kwako watu wabeheneka, watu hawana raha kwako, wenda angalia kwa wenzako, haipendezi. Anza kwako. Tunasemaje katika maneno yanayofahamika kikwetu, charity begins at home, sio? Anza nyumbani, anza kuangalia mayatima wako, wa jamaa zako, wale inapotakikana kama watoto wako, ili uende ukanufaike na yale utakayoyapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Shukran, jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.
حافظين ذاكرين.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said. Sauti ya huruma ni yetu.